Nimekuwa nikipokea jumbe nyingi sana, watu wananitafuta kwenye inbox, wananitafuta DM, ndugu zangu waliokuwa katika upande wa Usabato Adventist wananitafuta wakiniuliza, wakiniambia, sio kuniuliza, wananiambia na pia wananiuliza, ndio wanasema, mtumishi wa Mungu, inabidi ubadilike uweze kuabudu siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Mtumishi wa Mungu unapotea, unabidi wafundishe watu washike Sabato, unabidi wafundishe watu wakapate kushikilia siku ya Jumamosi ili wafanye ibada siku ya Jumamosi. Nina neno kwa ajili ya ndugu zangu wa Sabato. Na neno kwa ajili ya ndugu zangu wa Sabato. Iko hivi ndugu zangu, niwaambie. Mimi katika Kristo Yesu ninaamini vitu vingi sana, lakini katika moja ya vitu ambavyo ndugu zangu wa Sabato mnavyoniletea katika hali ya kuniambia niweze kuwalisha watu waliokuwa chini yangu ambao Mungu kawaweka wanisikilize, wanifuatilie. Ndugu zangu wa Sabato, mimi binafsi nikilinganisha na maandiko ambayo nitaenda kuyasoma leo ni tofauti na vile mnavyoamini. Iko hivi, mimi ninachokiona, mimi nakaa sana na watu chini, nakaa na Wapentekoste, nakaa na Roma, ninakaa na Waislamu na wote nazungumza nao kwa ajili ya neno la Mungu. Katika watu niliokutana nao ambao ndugu zangu ni yani nadhani ni spirit, the spirit, yani ile roho ya mavutano, malumbano iko ndani, ni Usabato pamoja na Waislamu. Hapo mimi nimekutana na watu nikasema, kwa kweli Mungu tusaidie. Mimi sijui kulumbana, sijui kugombana, sijui yani sijui hivyo vitu, sielewi. Mimi ninachokijua, okay, mimi nakupatia cha kwangu, unanipatia cha kwako, sawa. Kama utaamua kukifuata cha kwangu, sawa. Nikiamua kukifuata cha kwako, sawa. Sasa lakini ile Usabato tunaforsiana, tunalazimishiana, ni ile lazima, lazima siku ya Jumamosi lazima. No, mimi siamini katika hicho kitu. Sikia, nataka nene nikapata kusoma maandiko. Tusoma kitabu cha kwanza kwenye kitabu cha Wakolosai. Kwa ndugu zangu wa Sabato ambao mnaniambia mtu yoyote asiyeweza kushika Sabato hana uwezo wa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni, parapanda itakapopiga, Yesu atakapokuja kuwachukua watu kwenda pale. Mnasema kwamba siku ya Jumapili ni siku ya kuabudu Mungu jua. Mkishindwa kuelewa kwamba hata hiyo Saturday, huyo Sata ni pepo pia, shetani tu kama shetani mwingine tu. Alafu na nyinyi ndo mnaabudu siku hiyo hiyo ya Saturday. Nasome maandiko. Wakolosai sura ile ya pili, Kolosai sura ya pili, tusoma kwenye ule mstari unaoitwa wa 16. Wakolosai sura ile ya pili na ule mstari wa 16. Na Biblia inasema maneno haya, inasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato, au Sabato. Ndugu yangu mwingine akaanza kuniambiaje, hivi unaelewa maana yake hiyo? Unaelewa maana yake? Sasa nataka nielewe zaidi ya nini ndugu yangu? Andiko limenyoka, limesimama hivi, limenyoka, halipindi kushoto, halipindi kulia. Nini tena kingine? Andiko linasema hivi, Wakolosai sura ya pili mstari wa 16, basi mtu asiwahukumu ninyi kwa sababu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato, au Sabato, au Sabato. What's so hard in understanding in that scripture? Straightforward is just plain and open. Unajua, unapozungumza kuhusiana na swala la vyakula, mtu asinihukumu kwenye vyakula. Ndugu yangu Msabato, my beloved brother and sister in Christ in Adventist Church, you say that if I take any fish without scales, yeah, nikitumia samaki yoyote, ndugu yangu Mwadventist, nasema nikitumia samaki yeyote ambaye hana magamba, nikila sina uwezo wa kuingia mbinguni. Unaniambia nikila sungula sina uwezo wa kuingia mbinguni. Unaniambia nikila nguruwe sina uwezo wa kuingia mbinguni. Sikia, mimi nawaambiaga, hii ndio kauli yangu ninayosemaga. Ndugu zangu wa Sabato, mpo katika usauli kuliko kuwa katika upaulo. Hamuoni miujiza, hamuoni mapepo kutoka, hamuoni maunabii, hamuoni. Kwanza mnatushangaa sisi upande hivi, jamaa vipi mnatushangaa? Kwa sababu bado mpo katika upaulo. Mpo katika upaulo. Usishike, usionje, usiguse, usiiki. Upo huko.
Huko. Ndugu zangu wa Sabato, sikia neno linavyosema. Kuna andiko lingine nitakusomea. Andiko linasema, narudia kwa mara ya mwisho, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Kwa hiyo unaposimama kwanza kunihukumu mimi, oh, wewe unaabudu siku ya Jumapili, siku ya Jumapili ni siku ya Mungu jua, siku ya Jumapili ni siku ambayo watu wa mashetani walikuwa wanafanya hiki, siku ya Jumapili ilikuwa imebadilishwa na Waroma ni Katoliki ndio akabadilisha kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Sikia nikwambie wewe ndugu yangu, sikia nikwambie, unaweza kuwa ni babangu ni mamangu, sikia nikwambie kabisa vizuri. Siku hizi zote ni Mungu alizoziweka. Siku zote Mungu kaziweka. Siku zote Mungu ndio kama kaziweka. Kaweka Jumatatu, kaweka Jumapili, kaweka siku zote. Yote yeye ndio kaziweka, yeye kaziumba yeye. Nisiongee sana. Twende kwenye maandiko. If I'm not mistaken, ni Warumi. Warumi sura ile ya 14, if I'm not mistaken, right? Yeah. Warumi sura ya 14. Warumi sura 14, naanza kusoma mstari wa kwanza, nitaenda mpaka mstari wa 6. Biblia inasema hivi: yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Narudia hicho kipengele tena. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote. Narudia tena. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote. Mimi nina imani, nakula kambale, nakula nguruwe, nakula nini, sungura, nakula. Wewe weka tu mbele yangu hapo, umenialika kwenye nyumba yako, umechukua nyoka, umepiga panga, umemweka pale, mtengeneze vizuri, weka nanili tangawizi, weka na kitunguu saumu, changanya vizuri pale, mweke safi, niweke mbele yangu. Biblia iliyoniambia nikifika kwenye nyumba ya mtu nisiulize ulize nile, mimi nakula. Yaani nakula, siangalii, yani hii nyama gani? Hii chakula gani? Wewe weka tu pale. Biblia inaniambia nisiulize ulize nikiingia kwenye nyumba yako. Nakula vizuri. Kwanza napiga pawa kwa damu ya Yesu, natakasa, navunja na kuharibu, nakula hicho kitu. Sasa ndugu yangu, ndio maana nasema bado upo katika usauli. Unabidi uhame uje katika upaulo. Tuendelee. Inasema yeye alaye, na narudia tena, mtu mmoja, mstari wa pili, mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau yuyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe u nani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka, naam atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Ndugu yangu, mimi siku ya Jumapili kwangu mimi ninaiona ni kama siku ya Jumatano ninapoenda kanisani. Siku ya Jumapili ninaiona kama ni siku ya Ijumaa ninapoenda kanisani. Siku ya Ijumaa nina uwezo wa kutoa zaka, ninaitoa zaka yangu. Siku ya Ijumaa nina uwezo wa kupiga magoti, napiga magoti. Na kila kitu ninachokifanya Jumapili, kila kitu ninachokifanya Jumapili nakifanya nini? Nakifanya Jumatano, nakifanya Jumatano na Ijumaa. Ndugu zangu, ni ile hali ambayo tumefika kwa ndugu zangu wa Adventist wa Sabato. Kilichopo ni hichi. Unachokitaka ni kusimama na kushika siku kama siku. Leo hii hatupo katika kushikilia siku. Ni kama vile Agano la Kale. Ukisoma kitabu cha Mwanzo unaona Mungu anamwambia Adam na Hawa watakula matunda, watakula mboga. Alipokuja wakati wa Nuhu, Nuhu akampa ruksa, kuleni vitu vyote, kula vyote, yani kula vyote, wewe una kuku, nyoka, kula vyote, alimwambia Nuhu. Ilipokuja wakati wa Musa, Mungu akaanza kuweka tena vitu vyake pale. Tata jamani, hiki kula, hiki kula, hiki kula, hiki kula, hiki kitu sio kula. Ikafika wakati wa Yesu Kristo, muda huu wakati wa Paulo, huu ni wakati wa Paulo, sio wakati wa Sauli tena. Wakati wa Paulo, ndugu yangu, Biblia inaniambia hivi, mimi niliye na imani naweza kula vitu vyote. Kuna kwenye kitabu kile, sijui kitabu gani cha sawa, kinaniambia ninapoenda katika mji wowote, kwenye nyumba nitakayoingia, wa chakula chochote nitakachokiona, pasipo kuuliza uliza, weka mdomoni. Pasipo kuuliza uliza, weka mdomoni. Maana yake ni nini? Hatupo tena kushikilia vitu kama sehemu ya kusema kwamba okay, usile, usinywe, usiguse.
Siku ya Sabato, unavyosema ni siku ya Sabato, ni siku ya kumwadhimisha Bwana Yesu Kristo, ambao tunasema ndio pumziko letu. Umemshika Kristo, umemshika mfalme wa wafalme, umemshika Alfa na Omega, umemshika yule ambaye alikufa msalabani akafufuka siku ya tatu. Hiyo ndio Sabato yako, huyo umemshika ndio Sabato. Sasa najua ndugu zangu wengi katika, nimekaa na Wasabato wengi. Wasabato wengi wananiambia, oh, we mtumishi wa Mungu unapeleka watu kuzimu kwa sababu unaambia watu wasishike siku ya Sabato, wasishike siku ya Jumatano. Mimi nawaambia watu wafanye ibada, nawaambia watu wabatizwe katika jina la Yesu Kristo, nawaambia watu waache kuvaa masuruali, waache kuvaa mahereni, waache kuvaa mapambo, waache kuvaa mawigi, waache kuchonga madenge kama mnapochonga madenge huko. Ninawaambia watu wajitenge na hivyo vitu, wasimame katika neno la Mungu. Simhukumu mtu. Ninachokifanya mimi, nasoma neno, nawaambia watu, ndugu zangu sikieni. Mungu anasema ya kwamba hatupaswi kuhukumiana kwenye sekta ya Sabato. Wewe ndugu yangu ambaye unajiaminisha kwamba unabidi ushike siku ya Jumamosi, ukae Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi peke yake ndio siku ambayo unabidi ukae utulie. Hiyo ni wewe unavyoamini, hiyo ni wewe. Biblia inaniambia hapa ni sikuhukumu, mimi sikuhukumu, ila nakwambia tu utoke kwenye usauli uingie katika upaulo. Ukiingia katika upaulo, ninaamini kuna vitu vitabadilika kwako, lakini hiari itabaki kuwa ya kwako. Ni kama vile hivi, kitu kingine viko vingi. Nimekaa na Wasabato wengi, wengi wamenifuata, wengi wamenitafuta. Unaniambia hivi, haitakiwi kucheza mbele za Bwana. Unapomuimbia Mungu lazima usimame wima wima tu, upige makofi, umemaliza. Kwa hiyo unajaribu kuniambia Daudi kaenda kuzimu. Yaani maana yake Daudi aliyecheza, yaani sijui yupo motoni, sijui niseme Daudi alicheza. Biblia inasema katika Zaburi 150, msifuni Bwana kwa matari na machezo na kwa kucheza, kana kwamba kucheza kwa mikono tu ama sieni. Niwaambie ndugu zangu, tukitoka katika usauli ukiingia katika upaulo, utapata uelewa na ufahamu na ujuzi maradufu juu ya utakatifu na vile Mungu anavyotaka. Mungu aangalie, yani kitu ambacho nakuomba sasa cha kufanya kwako, fanya hivi. Kama kweli unaona upo katika sehemu sahihi, embu piga magoti, mwambie Bwana Yesu, ninakuomba, kama mimi niko sehemu sahihi, ninakuomba uniache, nakuomba uniache niendelee kukuabudu katika eneo hili sahihi. Lakini kama Bwana mimi sipo sehemu sahihi, Mungu ninakuomba, sema na mimi, zungumza na mimi, nielekeze mimi, nijuze Bwana wangu. Ya nini uniache mimi nikapate kufa, niende kuzimu, niende jehanamu, nikapate kuteketea? Ya nini ukaniache mimi nikapotea? Kama kweli sipo sehemu sahihi, Yesu Kristo uliyekufa msalabani, uliyefufuka siku ya tatu ukapaa mbinguni, utarudi tena, ninakuomba nifunulie, nielekeze. Kama niko sehemu sahihi niache, lakini kama sipo sehemu sahihi, Bwana wa mabwana, sema na mimi. Mimi na hakika Mungu aliye mbinguni atasikia sala yako. Hataki mtu yoyote apotee, hataki mtu yoyote apoteze, hataki mtu yoyote akapate kushindwa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Lakini kujihesabia haki, mimi mwenyewe niko hapa na kufundisha, sijihesabia haki, sijai kujivisha kana kwamba kama nimeshafika mbinguni, kana kwamba ndo niko. No, mimi kazi yangu ni kufundisha, kuambia watu, na hatimaye ninamuomba Mungu anipe macho ya kuona, kusikia, kuelewa, ili muda utakapofika na mimi pia nisije nikashindwa kuingia pale panapoitwa mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, kitu cha mwisho ambacho ningependa niweze kusema na wewe, ukisoma kwenye Biblia kitabu kile cha Mathayo sura 28 mstari 19, Yesu alitoa agizo akasema, enendeni mkabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni kweli andiko linasema hivyo, lakini watu wengi hawajaelewa. Hata Sabato wenyewe katika uelewa, mnasema mnajua Biblia sana, hichi kitu pembeni hamjaweza kukielewa. Ukisoma katika Biblia yako hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia watu wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hayupo, hayupo, hayupo. Mimi nikikwambia baba yako anaitwa nani, huwezi ukanijibu ukaniambia baba yangu mimi anaitwa baba. Hutanijibu hivyo. Utaniambia baba yangu mimi anaitwa Richard, anaitwa John, anaitwa Kelvin, anaitwa sijui fulani, anaitwa fulani. Utaniambia jina la baba yako. Nikikwambia mtoto wako, mwanao anaitwa nani, huwezi ukaniambia mwanangu mimi anaitwa mwanangu. Utataja jina. Yesu alisema mkabatize kwa jina la Baba. Baba sio jina, baba ni cheo. Yesu akasema mkabatize kwa jina la Mwana. Mwana si jina, mwana ni cheo, nafasi.
Akasema kwa jina la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni utendaji kazi unaofanya kazi katika Yesu Kristo. Yaani ukimpokea Yesu Kristo utashukiwa na Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Sasa ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari ule wa 38, hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hicho kitabu kinasema watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 45 mpaka 48 unapata kuona hakuna mtu aliyebatizwa hapo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukienda ukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 unakuhusu wewe ndugu yangu Mwadventisti, Msabato, Mpentekoste, Mromani, Manglikani, Mlutheran, Moravian, wote. Inazungumza nini kwenye hicho kitabu? Watu walikwisha kubatizwa, lakini wakafundishwa ubatizo ulio sahihi, wakarudia ubatizo wao katika jina la Yesu Kristo. Kwa kubatizwa mara ya pili, kwa ndugu yangu usipate mashaka, hicho kitu ni cha kibiblia kabisa. Kwa ndugu yangu mimi nakusihi katika Bwana mabwana, kama uko tayari unatamani ukapate kubatizwa kwa jina la Yesu, unaweza ukanitafuta kwa namba hizo za simu. Lakini pia unatamani ukapate kuweza kuokoka, umpokee Yesu Kristo, unaweza ukanitumia, ukatumia hizo namba, utanipata. Unatamani ukapate kuweza kuthibitisha jambo, tukapate kuongea jambo, mimi sina shida, mimi sio mtu wa malumbano. Namba yangu ya simu ni hiyo hapo, utaweza kuitumia kama sehemu ya kunipata mimi, ili tukapate kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa pamoja. Kwa ndugu yangu, kama upo Tanzania, una uwezo ukanukuu namba hiyo. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania ndo utaweka hiyo jumlisha 255. Nitafurahi nipate kujua ndugu yangu ujumbe umekupata ukiwa sehemu gani. Ukanitumia message, mtumishi, nipo zangu Kongo, niko zangu Kenya, niko zangu Australia, niko zangu sijui wapi, niko wapi. I would like to know this. Ningependa niweze kujua hicho kitu. Lakini juu ya yote ndugu zangu katika Bwana wa Bwana, tujiandae kwa ajili ya ujio wake Yesu Kristo. Yesu Kristo yupo karibu kurudi. Kama hujaokoka, ninakusihi katika Bwana mabwana, chukua hii nafasi. Unaweza kanitafuta nikakuongoza sala, nikakuongoza kwa namna iliyo sahihi ukapata kuokoka, ili mradi siku ikifika tusije tukashindwa kuingia mbinguni. Sifa apewe Bwana wetu Yesu Kristo. Uwe na nuru njema katika Bwana wa Bwana. Amen.